Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Nataka nikushike ugeni. Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo, na nikikukaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo, hivi ndivyo tunaanza maneno katika kipindi hiki. Tunafahamika kama
Teno Pulse. Onyesha vile hii kitu inafaa kufanywa. Twende. Ukijifanya kwamba uko busy, hauwezi pata wakati kuomba Mungu, ipo tsunami itakayokuvamia. Umuhitaji Mungu naye awe busy, na ujue hauwezi chochote bila yeye. Wewe mwenzangu, chunga tsunami isikupate, ati uko busy. Amini ya Mungu, tena tenga wakati
Umuombe yeye usipate tatizo.
Ukijifanya wewe ni bingwa
Wa kupotosha watu wa Mungu, tsunami yaja kukuvamia, utahitaji Mungu akuokoe, naye awe busy upate madhara.
Wewe mwenzangu, chunga tsunami isikupate, ati uko busy. Amini ya Mungu, tena tenga wakati umuombe yeye, usipate tatizo. Ukiwa na mali, chunga usitumie kuringia watu wake Mungu Baba aliyekupa, ana uwezo wa kuituma tsunami ikufagie ubaki zero. Amini ya Mungu, tena tenga wakati na usiwe busy kwa kazi yake. Wewe mwenzangu, chunga tsunami isikupate, ati uko busy. Amini ya Mungu, tena tenga wakati umuombe yeye, usipate tatizo. Elewa ya kwamba Mungu hatishwi ukipewa nguvu naye shetani, usidhanie utaweza kushinda watu walio na mamlaka kutoka kwa Mungu. Ole wako wewe. Wewe mwenzangu, chunga tsunami isikupate, ati uko busy. Amini ya Mungu, tena tenga wakati umuombe yeye, usipate tatizo.
Barabara kabisa, karibu sana ndani ya mitambo ya Kiharo FM. Hivi ndivyo tunavyoanza kipindi chetu cha siku ya leo, na natumai ya kwamba umeelimishwa, umefahamishwa na kuburudishwa na hiyo wimbo ambayo inaitwa Tsunami, na mwimbaji wa huu wimbo anafahamika kama Favored Wanyo, na unaweza kumpata pale YouTube. Kimbia pale YouTube, share, like, comment, subscribe kwa ngoma zake, alafu maisha itakuwa ni lualala, mambo itakuwa ni fresh fresh, hizo mambo.
Tumesema ya kwamba huu ndio tuna msanii ambaye tunamsukuma pale YouTube, tunahakikisha kwamba hii ngoma iko na 146 views, na unasikia vile hii ngoma inakuhimiza ya kwamba uichunge tsunami isije ikakupata. Kwa nini isije ikakupata? Kwa sababu utapata kujua ya kwamba kuna tatizo ambalo liko mbele tsunami ikikupata. Tsunami ni kama ni mkosi ambao haukuwa umeutarajia na umekupata tu ghafla kwa sababu ya kujifanya uko busy na mambo ya Bwana. Hii inakuhimiza ya kwamba ukuwe makini na ukuwe gangari. Yesu, unaruhusiwa kufanya mambo yako, lakini ikifika kwa kazi ya Mungu, tafadhali usiwe mtu wa vikwazo. Ati sasa hautaenda kanisani kwa sababu wewe unauzia watu kazi ya duka na hapo ndio unapatanga kipato chako cha kila siku. Mungu anasema mwenyewe tumtafute kwanza na hayo mengine yote tutaongezewa. Ikiwa hii wimbo ama ikiwa huu wimbo ni wa kukukumbusha kwamba ukae ukiwa tayari ya kwamba chochote chaweza kutokea. Ukifanya kazi yako lazima umweke Mungu mbele, na usipomweka Mungu mbele utajipata uko kwa shida, na hiyo shida itakuwa ni kubwa ambayo hautaweza kutoka kwa urahisi. Basi nambari zetu za kuweza kuwasiliana nasi hapa ndani ya Kiharo FM kama kawaida ni zile zile na ni 0729609440. Unapata kuniambia hiyo ngoma wewe imekufunza nini, kwa sababu lazima uniambie ni kipi hapa ambacho unajifunza kwa hizi nyimbo ambazo huwa tunakuletea hapa, kwa sababu mwisho wa siku tukumbuka tunasemanga ni kuelimishwa, kufahamishwa pamoja na kuchekeshwa. Isitoshe burudani hapa linamiminika kama maji mtoni. Tunahakikisha kwamba wewe unaelimishwa, unafahamishwa, unachekeshwa, ikiwa hilo ndilo lengo letu kuu. Na pia kando na kufanyiwa hivyo, tunakutangazia biashara zako zote hapa hivi, na Kiharo FM inazidi kunawiri kwa sababu tunataka pamoja tunawiri. Lakini nawauliza tu kwa unyenyekevu, kwa moyo mkunjufu ya kwamba ingia pale YouTube, utafute Kiharo FM 254, utaipata, iko na subscribers mmoja tu kufikia sasa, na utaweza kushare, kulike na kucomment na kusubscribe. Na ukifanya hivyo, tafadhali wacha tukue pamoja, kwa sababu tunasema bila wewe hatuwezi kukua pamoja. Bila wewe hatuwezi kusonga mbele. Ndio maana tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa moyo mkunjufu, kwa maneno yote yale tunaweza kutumia, ukaweze kubonyeza subscribe, na ukifanya hivyo mambo itakuwa fiti, mambo itakuwa shwari, na hapa hivi utakuwa unapata hili burudani litakuwa linakuelimisha, linakufahamisha, kuchekeshwa pamoja na kuachilia mapresha ya wikendi. Mambo inakuwa mufti, mambo inakuwa sawasawa, mambo inakuwa swadakta. Tunaenda pamoja, tunachukua mapumziko mafupi, tunarudi. Wacha niende hivi ni kam na nikikam, unajua mambo itakuwa fiti. Share, like, comment, subscribe kwa Kiharo FM 254 na kimbia pale utafute Favored Wanyo, ushare, ulike, ucomment.